Mchezo umeuona Young Africans na Red Arrows kiundani, jicho la tatu, jicho la uchambuzi. Young Africans kipindi cha kwanza walibana mbavu, ila walikuwa nyuma kwa bao 1-0. Walipata tabu sana kuifungua pattern ya Red Arrows kwa jicho la tatu.
Nilichokiona kwa upande wa Red Arrows ni kwamba timu ilikuwa inakaba kwa kutumia mfumo wa 4-4-2. Mabeki wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili. Baada ya kupata goli, Red Arrows walijitahidi sana kuweza kuwazuia Yanga kwa kurudi katika maeneo yao ya ukabaji kwa uharaka zaidi ili kuweza kuwanyima Yanga nafasi baina ya ile mistari ambayo nimeitaja katika mfumo kuweza kusababisha madhara. Kwa hiyo walikuwa wawini Yanga kwa kuweza kurudi katika maeneo yao ya ukabaji kwa haraka ili kuweza kukabiliana na mashambulizi ya Yanga.
Kipindi cha kwanza weakness ya Yanga ilikuwa sehemu gani? Maanake ukiona kipindi cha kwanza Red Arrows walikuwa wanatumia sana counter attack na wakishavuka mstari wa kati wanakuwa very very fast kwenda kupossess.
Kipindi cha kwanza tatizo lilikuwa timu ilikuwa inabaki sana nyuma. Ukimwangalia Boka, beki wa kushoto alianza, alikuwa anakaa sana nyuma kulinganisha na Nixon Kibabage ambaye aliingia kipindi cha pili. Pia unaweza ukaona Kibwana Shomari alikuwa anajilimit sana kupanda mbele kulinganisha na Nkane ama Nzengeli ambaye baadaye alicheza beki ya kulia katika kipindi cha pili. Kwa nadhani kocha aliona hilo, ndio maana kipindi cha pili uliona mafullbacks wa Yanga wanaweza kupanda mbele. Pia uliweza kuona idadi kubwa ya wachezaji wa Yanga wa ushambulizi walikuwa katika eneo la mwisho la Red Arrows. Aziz Ki pamoja na Mudathir wengi walikuwa wanaongeza ile idadi, lakini katikati ya uwanja walikuwa wanawacha mabeki wakati, kitu ambacho kipindi cha kwanza haikuwa hivyo. Tulikuwa tunaona safu ya kiungo ya Yanga ilikuwa katikati ya uwanja, huku mabeki wakati wakiwa chini kidogo karibia na goalkeeper Djigui Diarra, ambapo kipindi cha pili waliweza kubadilisha.
Tuje hapo hapo, umemzungumzia Boka. Boka na Kibabage, unaona bado ana kazi kubwa sana kupata namba mbele ya Kibabage.
Boka ni beki ambaye ana sifa kama za Joyce Lomalisa. Boka ana uwezo wa kupandisha mashambulizi vizuri, ana control nzuri, anapiga cross nzuri. Nadhani kwa performance ya leo nimeona vitu vizuri zaidi kutoka kwa Kibabage kuliko kwa Boka, haswa kipindi cha pili wakati Kibabage ameingia na kupandisha mashambulizi, lakini haimaanishi kwamba Boka sio beki mzuri wa kushoto. Boka ni mmoja wa mabeki wazuri, yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo. Nadhani watakuwa na ushindani mkubwa sana kwenye position ile pale msimu huu. Yoyote anaweza akaanza na timu ikapata matokeo.
Tuje hapo hapo, Young Africans leo umeona wakicheza wamepata ushindi wa bao 2-1. Wekundu wa Msimbazi Simba walicheza wakapata ushindi wa bao 2. Mchezo unaofuata ni wenyewe nusu finali Ngao ya Jamii. Tia neno kidogo, ubora wa Young Africans leo umeuona uko sehemu gani, na udhaifu wa wekundu wa Msimbazi Simba umeona uko sehemu gani ambao utawasumbua sana?
Kwa mchezo wa leo, ubora wa Young Africans kwanza upo kwenye, kama uliangalia kipindi cha kwanza vizuri, mchezaji Pacome Zouzoua alikuwa anacheza ile free role ambayo anaweza akaenda kulia, kushoto, popote pale akaweza kutafuta nafasi za kufunga. Alafu Yanga wanafanya high pressing, yani mabeki wa timu pinzani wakiwa wanaanzisha mpira, Yanga wanafika miguuni kwa mabeki ili wasiweze kutengeneza nafasi. Kwa hiyo nadhani kama Simba katika dabi watacheza mchezo wa kuanzisha mipira nyuma, tunaweza tukaona pressing kubwa sana inayofanywa na washambuliaji wa Yanga inaweza ikawasababishia madhara, la sivyo wawe na gameplay ya tofauti kidogo. Lakini udhaifu wa Simba nilivyoona, unajua Simba wamesajili kikosi kipya sana. Kwa hiyo ni kikosi ambacho wachezaji wanahitaji kutengeneza patterns za pamoja na wachezaji wanahitaji kuzoeana. Tuliona kulikuwa na upotezaji wa mipira kirahisi, lakini tuliona pia hata baadhi ya pasi zilikuwa hazikamiliki. Sasa ukicheza na timu kama Yanga unahitaji kuwa na makosa madogo sana, machache sana, haswa katika eneo lako la kumiliki mpira.
Yani unapopoteza possession dhidi ya Yanga, Yanga ina wachezaji wenye speed, unaweza ukaukuta golini kwako ndani ya sekunde chache. Kwa hiyo hilo ni kwenye ubora wa Yanga na udhaifu wa safu wa Simba kiujumla.
Tuje hapo hapo tumalize na mchezaji Duke Abuya ambaye amekuwa anazungumziwa sana toka alivyotoka bondeni kwa Madiba. Performance yake imekuwa ya hali ya juu. Unaona Duke Abuya anaenda kuchukua namba ya mtu pale.
Kiuhakika kabisa, nimeona mmoja wa viungo wazuri sana leo, Duke Abuya. Duke alikuwa Singida. Duke ni mchezaji ambaye anautaka mpira. Ni yule kiungo anautaka mpira, ni yule kiungo mzuri kwenye kutoa pasi, ni yule kiungo kwenye kushambulia pia ni mzuri. Tumeona timu ikiwa inashambulia mbele, kama mwishoni mwa kipindi cha kwanza kuna chance alipata, aliweza kumiliki mpira vizuri akapiga shuti. Kwa hiyo definitely licha ya kwamba Mudathir amefunga goli zuri sana leo, lakini kwangu mimi nadhani na namuona Duke Abuya atachukua nafasi ile pembeni ya Aucho katika kikosi cha Yanga. Mchezaji mzuri sana.
Kwa hiyo Mudathir Yahya Abbas ana msimu mgumu unaokuja.
Definitely ana msimu mgumu sana. Ngoja nikupe takwimu moja. Msimu wa mwaka 2022 2023 Duke Abuya alivyokuwa timu ya Police FC ya nchini Kenya, alimaliza msimu akiwa na magoli 6 na assist zaidi ya 15 na alikuwa mchezaji bora. Kwa hiyo Duke Abuya ni mchezaji ambaye ana kipaji cha kuweza kutengeneza nafasi. Tulimwona hata kule South Africa mechi ya Toyota ile Yanga dhidi ya Kaizer, aliweza kuassist ile goli la Aziz Ki lile ambalo alifanya pressing akaupata mpira. Kwa Duke anakupa vitu vingi zaidi kuliko Mudathir kutokana na uwezo wake wa kupanda mbele na kusupport mashambulizi.
Hivi hapo hapo tena kuna moja ili umenigusa kidogo, manake Stephane Aziz Ki man of the match Toyota Cup. Leo anaingia kambani tena. Hii inajenga nini msimu unaokuja? Maana kachukua tuzo tatu.
Ya Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye alikuwa na msimu mzuri sana uliopita, top scorer na tuzo kama walivyosema. Hii inamjengea confidence kubwa sana kuelekea msimu huu ambao umeanza. Nadhani ni mchezaji ambaye unaweza ukasema pale Yanga hana mpinzani katika eneo lake, kutokana kwamba yeye anacheza ile position nyuma ya striker. Mpaka sasa hivi hana mpinzani kwa sababu Pacome Zouzoua, Machama ni wachezaji ambao wanaweza wakacheza pembeni zaidi kuliko ile central position ambayo anacheza Aziz Ki. Kwa hiyo nafikiri, na kwa jinsi nilivyomwona leo, nafikiri atakuwa na msimu mzuri pia kama msimu uliopita. Na kizuri ameongezewa Prince Dube pale mbele na Jean Baleke na wachezaji ambao ni wamaliziaji wazuri. Nadhani pia atawatengenezea magoli mengi sana msimu.
Okay, shukrani.
Nashukuru pia.